Hamjambo, mimi jina langu ni Rabin na mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo, na nimetumwa hapa kulingana na amri yake kuhubiri neno lake kwa dunia nzima, na neno lake nalitoa kutoka kitabu cha Yeremia mlango wa 2 kutoka mstari wa 9 hadi 13. Yasema hivi: kwa hiyo naleta mashtaka dhidi yako, asema Bwana, nami nitaleta mashtaka dhidi ya watoto wa watoto wako. Vuka, nenda ng'ambo mpaka pwani ya Kipro, nawe uangalie. Tuma watu waende Kedari, wachunguze kwa makini, uone kama kumekuwepo kitu kama hiki. Je, taifa limebadili miungu yake wakati wowote, hata ingawa hao si miungu kamwe? Lakini watu wangu wamebadili utukufu wao kwa sanamu zisizofaa kitu chochote. Shangaeni katika hili, ee mbingu, nanyi tetemekeni kwa hofu kuu, asema Bwana. Watu wangu wametenda dhambi mbili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji yaliyo hai, nao wamejichimbia visima vyao wenyewe, visima vilivyobomoka visivyoweza kuhifadhi maji. Hili ni neno la Mungu na nimelichagua siku ya leo kwa sababu ya yale mambo ambayo yanaendelea katika hii taifa. Wengi hawajalala usiku, wamelala wakichelewa, wakiangalia mashtaka yakiendelea pale kwenye seneti. Wameona wale maloya wakiwa pale wakitupiana maneno, wakitupiana mashtaka. Mmoja anaambiwa jitetee wewe, wewe wajua kwamba wewe wakili, wewe jitetee, haya maneno ulisema, nimeleta mashtaka haya, yakague, yaonyeshe kuwa kweli, jitetee. Na mimi nakuambia hapa, Mungu naye pia alitoa mashtaka, naye pia alitoa mashtaka kwa wanawake wa Israeli. Neno hili Yeremia amezungumza kwa wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa wamemkosea Mungu wao, akaleta mashtaka dhidi yao, akawaambia, nimeleta mashtaka dhidi yenu. Mtazame, usome Biblia. Wengine hawaamini ni Biblia, lakini soma, huyu Yeremia alikuwa anatoa hukumu kwa wana wa Israeli, akawaambia Bwana wa mabwana atawahukumu akitumia Nebukadneza, kwa sababu mmeacha kumfuata yule Mungu aliyewatoa Misri. Ukitazama Biblia, wale wafalme wale pia wanaonekana katika historia. Historia yenyewe yakiri kuhusu hao wafalme, yakiri kuhusu Darius, yakiri kuhusu Artaxerxes, yakiri kuhusu Nebukadneza. Hawa ni wafalme. Yakiri kuhusu Senakeribu. Hawa ni wafalme walikuwa pale Palestina, wafalme wa Persia, na walikuwa pale wakipigana vita kila mara na hawa Wanaisraeli. Mungu aliwaambia Wanaisraeli, Nebukadneza ni mimi nimemtuma pale, ninamtumia kama chombo changu cha hukumu kwenu, kwa sababu mmeacha kufuata njia zangu. Biblia ni historia kuu. Hiyo ni kitu ambacho kinafanya hii dini ya Ukristo kuwa tofauti ya dini nyingine zote. Dini nyingine zote za kuambia fanya hivi, fanya vipi, fanya lile, lakini dini ya Ukristo yaanza nini Mungu amefanya? Mungu amefanya nini? Mwangalie Mungu amefanya nini? Tazama amefanya nini? Muone ili ujue, umjue jinsi alivyo. Na ameonyesha tabia yake kupitia hawa wana wa Israeli aliyowachagua, aliyowaita, aliyowaumba kutoka mtu wa kwanza anaitwaye Abrahamu. Historia ya Israeli isome, isome uone kwamba hiyo si taifa hivi hivi. Hiyo ni taifa aliloanzisha Bwana Mungu.
Kwa hivyo katika hichi kitabu cha Yeremia, Mungu ameleta mashtaka kwa wana wa Israeli. Amewaambia mmesahau, mmesahau. Anawakumbusha kwamba wao ni wateule wake. Amewajenga kutoka mtu wa kwanza, Abrahamu. Abrahamu amekuwa pale peke yake kule akiwa na mandugu zake. Mungu amemwita Abrahamu, amemwambia wewe ndio nimekuita, wewe ndio nitakufanya uwe taifa kuu. Amejenga hili taifa kutoka huyo Abrahamu kwenda Isaka, kwenda Yakobo, akaendelea vile, wakaenda Misri, wakatoka Misri. Anawaambia mimi ndio niliwatoa Misri pale, mlikuwa watumishi pale, mlikuwa slaves pale, mimi ndio niliwaokoa. Mmesahau hayo. Nilitenda mambo makuu kwa mkono wangu mkuu, nimewaokoa pale Israeli na nikawavukisha kule Red Sea. Ni mimi nimewaokoa, nimewapeleka kupitia wilderness ambayo mtu hata hawezi ishi hapo, mtu hawezi ishi pale kwenye desert, na mimi ndo nimewapitisha pale, nimewapa chakula, nimewapa maji ambapo hapana chakula, ambapo hapana maji, nimewavukisha. Na mlipoingia katika hilo taifa nzuri, ni mimi nimewashindia, ni mimi nimewashindia vita. Mliona wale watu walikuwa wakali sana, walikuwa wakubwa kuwaliko, na mimi nikawashindia vita. Mmesahau hayo yote, mmesahau hayo yote. Sasa mnafuata miungu yenu, mnafuata sanamu. Nina mashtaka dhidi yenu, nina mashtaka dhidi yenu. Mseme nini mliona nimefanya ndio mkaacha kunifuata? Mliona nimefanya nini? Niliwatendea kosa gani? Hey Israeli, baba zenu niliwatendea nini ndio wakaacha kuniangalia wakaanza kutazama Mabaali? Jibu mashtaka. Hey Israeli, nilitenda nini? Nilikosea wapi? Nimewaonyesha wema, nimewaonyesha fadhila ambazo taifa nyingine hazijawahi jua. Mmemuona Mungu aliye hai. Hakuna Mungu yeyote awezaye kuokoa. Mimi nimewaokoa, nimewaokoa kutoka Misri, nimewaokoa jangwani, nimewashindia vita, na bado hamtaki kunifuata. Bado sheria zangu ni chukizo kwenu. Hawa Wanaisraeli wana mashtaka ya kujibu, wana mashtaka ya kujibu, kwa sababu walipoingia Kanani wamemsahau Mungu wao, wamefuata tamaa zao, wameabudu sanamu, wamekuwa wazinzi, wamekuwa makatili, wamekuwa wevi, wamekuwa kila kitu ambacho Mungu aliwaambia wasifanye. Wamemwacha Mungu kabisa, na Mungu analeta mashtaka kwao. Mungu anawaambia hawa watu wangu Wanaisraeli nina mashtaka mbili dhidi yao. Kosa la kwanza, wameniasi mimi. Kosa la kwanza, wameniasi mimi, chemichemi ya maji ya uzima. Kosa la pili, wamejichimbia visima visivyoweza kushikia chochote. Wameacha chemichemi ya maji ya uzima, sasa wanajichimbia visima visivyo hata shikilia maji. Nina mashtaka mbili dhidi yenu Israeli. Ya kwanza, mmeniasi mimi, chemichemi ya maji ya uzima. Kosa la pili, mmejichimbia sasa visima visivyoweza kushikilia maji. Anawaambia hakuna taifa, hizi taifa ambazo zina miungu kila aina, ambayo hata si miungu, hawajawahi fanya kitu kama hiyo. Wale ambao wanafuata miungu ambayo si miungu hata hawajawahi fanya kitu kama hiyo, hawajawahi hata miungu yao ambao si miungu.
Lakini nyinyi mwenye Mungu aliye hai, nyinyi mwenye Mungu aliyewaokoa, mmemuasi na mkachagua mambo ambayo hayawafaidi chochote. Nina mashtaka mbili dhidi yenu, Israeli. Na anawaambia ni kwa sababu hiyo wamepata kuonja matunda ya uovu wao. Anawaambia, je, Israeli ni mtumwa? Mbona basi amekuwa mtumwa? Je, Israeli anashindwa shindwa tu na watu ovyo ovyo? Mbona basi anashindwa? Ni kwa sababu wameacha chemichemi ya maji ya uzima, wanajijengea visima. Kwa nini Israeli anashindwa na Nebukadneza? Kwa sababu wameacha chemichemi ya maji ya uzima na wanajijengea visiwa visivyoweza kushika maji. Waza maneno haya kwake Israeli na uone kwamba ni maneno kwako wewe leo. Uone kwamba neno la Mungu alivyoandika Petro limehifadhiwa ili wewe ujione mambo yaliyotenda Israeli. Hata wewe una hatia. Mashtaka ya Mungu yanakuja kwako leo, anakuambia nina mashtaka mbili dhidi yako wewe. Umeniacha mimi Mungu aliye hai na umejijengea visima visivyoweza kushikilia kitu. Nina mashtaka mbili dhidi yako wewe. Tunaonywa na Paulo, hakuna atakayeweza kujitetea mbele ya Mungu akisema kwamba mimi sikujua huko, mimi sikujua huko, niliambiwa na wazazi wangu hakuna Mungu, niliambiwa na wazazi wangu Yesu sio njia. Hakuna atakayeweza kujitetea, hakuna. Anasema ukweli wa Mungu uko wazi kwa kila binadamu, uko wazi kwa kila binadamu. Dhamiri yako inakushuhudia kwamba Mungu yupo, roho yako inakushuhudia sheria ya Mungu. Hakuna kujitetea hivyo, ati sikuwa najua. Hautaweza. Dhamiri yako itasimama dhidi yako iseme, tulikuwa tunajua. Asidanganye, tulikuwa tunajua. Tulizima ukweli wa Mungu ili tutende uovu wetu. Nilizima ukweli wa Mungu ili nikuwe mwizi. Nilizima ukweli wa Mungu ili nikuwe fisadi. Nilizima ukweli wa Mungu ili nikuwe na wasichana milioni 5. Dhamiri yako itasimama dhidi yako kwenye hiyo keti, mbele ya hiyo koti. Vile ambavyo tumeona wakili ako pale anamwakiuza, anamwambia wewe ongea sasa. Dhamiri yako wewe mwenyewe, roho yako itasimama dhidi yako iseme una hatia. Utajilaumu mbele ya koti ya Bwana. Atakuambia mashtaka ni mawili, mashtaka ni mawili. Umeniasi mimi, umeniasi mimi, na katika kuniasi mimi ukaenda kujitafutia visiwa visivyoweza kushikilia maji. Wengi wanakataa ukweli wa Mungu. Wengi wamezaliwa wakifunzwa kuhusu Mungu wa kweli. Ole wao! Heri waliofunzwa uongo. Heri waliozaliwa katika familia zisizoamini Mungu. Nawe mama yako amelia, umemsikia akilia juu yako.
Umemsikia akilia juu yako, umesikia baba yako akisali kwa sababu yako, akisema mwana wangu na aokoke, mwana wangu na aokoke, e Bwana. Na roho yako ukaifanya kuwa ngumu ili uwe na tamaa mbovu. Roho yako ukaifanya iwe ngumu ili uwe fisadi. Roho yako ukaifanya iwe ngumu ili uwe mzinzi. Ole wako wanaopotea. Wengi wanasema wana uhuru, mimi sitaki hiyo njia inayonisimamisha maisha yangu, inayosimamisha raha zangu, sitaki hiyo maisha. Anaenda katika, anasema nataka kuishi maisha huru. Paulo anamwambia nini? Paulo anamwambia wale wote wasio katika Yesu Kristo, wote wasio katika Yesu Kristo wanafuata mfumo wa dunia, hawako huru, wanaongozwa na mfumo wa dunia. Wanafikiria wako huru, lakini wanaongozwa na yale mambo ambayo wengine wanafanya. Ananunua kinachonunuliwa, anasifu kinachosifiwa. Hana msimamo wake, msimamo wake ni msimamo wa dunia. Ole wako. Lakini anaendelea tena kusema nini? Mfumo wa dunia una kiongozi juu yake ambaye ni yule muovu. Kwa hivyo unaongozwa na yule ambaye anaongozwa na shetani. Na kuambia leo, kama hauko katika Yesu, tambua hali ulio ndani. Tambua waongozwa na dunia inayoongozwa na Ibilisi. Na utajuaje? Utajuaje? Anasema wale waongozwao na dunia wanaishi katika tamaa zao. Je, hayo ndo maisha yako? Na wanasema ni tamaa za kimwili na kiakili, tamaa za kimwili na kinia. Mwingine anakuja anasema mimi si mzinzi, sikwangi hivyo, mimi si mlevi, sikwangi hivyo. Anasema hana tamaa za kimwili, hafuati tamaa zake za kimwili, lakini hasira yake haijui chochote, haina kifani, mwiki kwa wa haraka kukasirika, anashindwa kusamehea, amejawa kisasi, ana tamaa mbaya inayomweka usiku, ana wivu kuu, wivu imejaa rohoni, tamaa za kinia zinamwongoza, anashindwa hata kulala usiku kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya kisasi, anaongozwa. We je, wajiona? Wajiona wewe usiye katika Yesu? Wajiona wewe usiyeokoka? Paulo amedanganya, amedanganya. Na yeyote aliye katika hiyo hali ni chukizo kwa ambaye ameketi kule kwenye enzi. Hukumu yake iko tayari, hukumu yake iko tayari juu yake, na njia ya kuhepa ni moja. Na kuambia ile siku hiyo ghadhabu ya Mungu itakapomwagika kama gharika, tushaonyeshwa picha, itamwagika kama gharika, hakutakuwa na kutoroka, itatoka kila mahali, mbinguni, kwenye ardhi, kila mahali. Na yeyote ambaye hatakuwa ameingia katika safina lazima atapotea. Safina la kuhubiria hapa leo, Mungu amekutayarishia safina katika Yesu Kristo.
Wengi hawataki kumwamini huyu Yesu, hawaoni jinsi wataokoka ndani yake. Sikiza Mungu anavyowaambia hawa waliomkosea katika kitabu cha Yeremia. Anawaambia hivi: je, baba zenu waliona kosa gani hata wakatangatanga mbali nami? Baba zenu waliona kosa gani kwangu wakatangatanga mbali nami? Kuna mwingine anayekuja miaka mingi baadaye akasema hivi, huyu aliyekuja, je, kuna yeyote awezaye kunithibitisha kuwa mwenye dhambi? Kuna yeyote anayeweza kuthibitisha kuwa mimi ni mwenye dhambi? Nakuambia leo, hata nihubiri hapa na niseme mambo ya kila aina na nikose kukuambia waziwazi na kimasomaso kuhusu mwana wa Mungu, nitakuwa nimekupotezea wakati. Afadhali ukose kusikia chochote ninachosema, lakini lazima nihakikishe umesikia kuhusu Yesu Kristo, kwa sababu huyo ndio tunahubiri, huyo ndio tunataka uone. Yesu ndio Mwokozi, yule ambaye amezungumza kama Mungu mwenyewe. Amesema, ni nani kati yenu anaweza kuniambia mimi mwenye dhambi? Wengine wanakuambia Mungu hana mwana, Mungu hajazaa. Wanakuja wanakuambia, wanaamini kwamba Zaburi ni za Mungu. Basi tusikize Zaburi zasema nini? Zaburi ya pili iliyoandikwa na Daudi: nitatangaza amri ya Bwana. Yeye aliniambia, wewe ni mwana wangu, leo mimi nimekuzaa. Anaendelea kusema hivi, utatawala kwa fimbo ya chuma na kuwavunjavunja kama chombo cha mfinyanzi. Anaendelea tena kusema, mbusu mwana asije akakasirika, nawe ukaangamizwa katika njia yako. Aliyeandika Zaburi anakiri kuhusu mwana mwenye mamlaka, anakiri kuhusu mwana mwenye nguvu.
Amen.
Na anakiri kwamba huyu mwana ni wa kuabudiwa. Mbusu, mbusu huyu mwana asije akakasirika, nawe ukaangamizwa katika njia yako. Wanakuambia Isaya ni nabii wa Mungu. Tumsikize Isaya basi, tumsikize Isaya. Isaya anasema nini? Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, nao utawala utakuwa mabegani mwake. Atazaliwa mtoto mwenye utawala mabegani mwake. Ataitwa vipi huyu mtoto? Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Ala, ala, huyu mwana anayezaliwa ataitwa aje? Ataitwa Mungu, ataitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Tumepewa mtoto mwanaume, tumepewa mtoto mwanaume. Yosema, umepewa mtoto mwanaume wewe kwa sababu ya uovu wako. Umepewa mtoto mwanaume akushauri. Umepewa mtoto mwanaume, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Ala, mtoto huyu anaitwa Baba wa milele, anaitwa jina ya Mungu, anaitwa jina ya Mungu. Ukimtazama waona Mungu. Yesu alimwambia wanafunzi wake, wewe nimekuwa na nyinyi wakati wote na mnijui.
Hamnijui? Ambaye ameniona mimi ameona Mungu. Ambaye ameniona mimi ameona Baba. Mfalme wa amani. Naam, mtoto ndio huyu mmepewa. Mtoto ndio huyu umepewa. Uweze kusimama mbele ya mashtaka. Mtoto umepewa uweze kusimama mbele ya koti. Wewe unafaa kusimama mbele ya koti uhukumiwe. Hakuna chochote unaweza fanya. Wengine wanajaribu kusimama mbele ya Mungu, lakini Mungu mtakatifu, Mungu aliye juu ni mtakatifu kupindukia. Anasema uzuri wako ni kama kitambaa kichafu, kitambaa kichafu. Uzuri wako ni kama kitambaa kilichotiwa unajisi. Simama mbele ya koti leo ujibu mashtaka. Waliosoma wakili hapa, hata si lazima uwe wakili. Walioona mashtaka yakiendelea jana, wanaona vile sheria ni kali. Sheria ni kali. Sheria hata tone, hata tone kidogo hivi ni haki. Ukikosea hiyo mashtaka yako sahihi, yanaweza kusimama. Wakili wako lazima atatue shida zako zote. Kila mashtaka iliyoletwa mbele ya deputy president lazima zote wakili zake wazijibu moja kwa moja kwa moja kwa moja. Hawezi acha hata moja, hawezi acha hata moja. Hawezi sema nitaweka 10 niache moja halafu zibalance. Hakuna kitu kama hiyo kwa koti. Ati nitafanya uzuri wangu ishinde uovu wangu. Hakuna kitu kama hiyo kwa koti. Lazima wakili aseme hii ya kwanza si kweli, hii ya pili si kweli, hii ya tatu si kweli. Akishinda kujitetea hiyo ya nne, waenda jela juu ya hiyo nne. Lazima ujibu mashtaka yote yote. Ukikosa hata moja, hata moja, utajibu mbele ya koti. Hata moja. Mashtaka ndiyo haya. Utamheshimu Mungu wako, utampenda na moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote. Umefanya hivyo, umefanya hivyo, umefanya hivyo. Mashtaka imeletwa, jibu mashtaka wewe, jibu mashtaka. Utapenda ndugu yako vile ambavyo unajipenda wewe. Jibu mashtaka. Utaweka sabato ya Mungu. Jibu mashtaka. Hautataja jina la Mungu ovyo ovyo. Jibu mashtaka. Usidanganye, usikuwe muongo. Jibu mashtaka. Usizini. Jibu mashtaka. Usitamani mke wa wenzako. Jibu mashtaka. Usitamani mali ya mwenzako. Jibu mashtaka. Jibu mashtaka wewe. Jibu mashtaka. Haki ya Mungu inasimama mbele yako na hakuna atakayeweza kusimama. Hakuna hata mmoja, hata mmoja, hata hakuna anayeweza pekee kujibu mashtaka, anayeweza pekee kusimama mbele ya koti ni huyu Yesu ambaye alisema, mimi mnionyeshe dhambi hata moja nimefanya, mnionyeshe dhambi hata moja nimefanya. Lakini katika usafi wake, katika uzuri wake, katika wema wake alijipata kotini. Huyu msafi asiyefaa kuhukumiwa alijipata kotini. Na wakamuulizaje akiwa pale kotini? Walimuuliza vipi? Sikiza. Kuhani mkuu akamuuliza, je, wewe ndiwe Kristu mwana wa Mungu aliyebarikiwa? Wewe ni mwana wa Mungu, hebu sema.
Wamejaribu kutafuta makosa, wamekosa. Kuhani akamkujia direct, akamwambia sasa basi tuambie, are you the son of God? Are you the son of God? Akajibu vipi huyu jamaa? Akasema, naam, mimi ndimi, nanyi mtamuona mwana wa Adamu akiwa ameketi kuume kwa Mungu mwenye nguvu, akija juu ya mawingu wa mbinguni. Naam, huyo mwana mwenye nguvu aliyeimbwa katika Zaburi. Naam, huyo mwana mwenye nguvu aliyezungumziwa na Isaya. Yesu anasema huyo mwana ni mimi. Huyo mwana ni mimi. I am the son of God. I am. Yes, I am the son of God. Akasulubishwa, akatandikwa viboko, akawekwa msalabani, akafa, akazikwa. Ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili yako. Wengine wanataka kujitengenezea njia wao wenyewe, lakini nakuambia ukipata anayetengeneza painting anataka iwe safi kabisa, anataka iwe perfect. Wewe huwezi jifanya kuwa perfect. Mungu anakutengenezea njia, anakuambia mimi nitakufanya usiwe na ila au wa katika mwana wangu. Njia ya perfection umepewa ndio hii hapa. Amekufa kwa ajili yako, ameenda koti, amesimama kotini ili wewe usihukumiwe. Nakuambia Ukristo inaanza na utambue Yesu amefanya nini, sio wewe utafanya nini. Amefanya nini ili wewe upate kuokoka. Anakutaka wewe, anakuita wewe. Hauwezi kujibu mashtaka. Njoo, njoo, mashtaka yatakulemea. Njoo, usijione unaweza kujibu kila mashtaka. Njoo, usiwe mjinga. Njoo, usiwe mpumbavu. Njoo. Tazama damu iliyomwagika, damu safi. Tazama aliyepigwa, mwana wa Mungu. Njoo, nakulilia njoo, nakuita njoo, anakuita leo njoo. Usisimame mbele ya koti na ashasimama. Njoo akusafishe, njoo akubebe mzigo wako, njoo akulete kwa Mungu hakika, na si kwa sababu ya kitu chochote, kwa sababu ya kitu ambao ashafanya tayari. Utakuja mbele yake, mimi muovu, mimi mchafu, mimi nimevunja sheria ya Mungu, lakini Mungu nakuomba nikubali kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu. Mwamini Yesu upate uzima, mwamini Yesu upate nguvu, mwamini Yesu uje kwa Mungu leo. Anakuita njoo, anakulilia njoo. Hakuna aliyekupenda hadi akakumwagia damu. Njoo, njoo, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo. Hautaweza kusimama kaka yangu, njoo, mwamini Yesu leo. Mashtaka ni mengi juu yako, njoo, mwamini Yesu leo. Usipotee ndugu yangu, njoo, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu sasa hivi. Kwa jina lake naomba. E Baba, tumewaita, tumewaita Baba yangu kulingana na amri yako.
Tumehubiri neno lako Baba yangu. Baba yangu, siwache wapotee, wafungue mioyo yao, waone ukweli wa jambo kuu lilolitenda, wafungue roho zao waweze kukuona Baba yangu, wafungue wakuone Baba yangu. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen.